Ya Southpaw.
Maembe. Naam, anacheza na Maembe Isaac kutoka nchini Uganda. Lakini nataka nikupitishe walau kwa uchache rekodi za Luqman. Amecheza mapambano 7, 4 ameshinda, moja ameshinda kwa KO na aliyopoteza ni moja, lakini pia amesare mapambano mawili. Huyu ni Luqman Kimoko ambapo alitoka draw tarehe 23 mwezi wa tarehe 26 mwezi wa 3 2022 dhidi ya Ali Mazome, lakini tarehe 4 mwezi wa 5 2022 alicheza na Hashimu Omari akashinda, lakini pia akashinda tena tarehe 5 mwezi wa 8 2022 na Jamari Kapacha, alipoteza na Ali B Rubanja kwa unanimous decision tarehe 17 mwezi wa 3 2023. Akatoka sare dhidi ya Bosco Bakari Saidi tarehe 24 mwezi wa 12 2023, akampiga KO Alik John tarehe 14 mwezi wa 6 2024. Harvey Mkacha akashindwa dhidi ya Luqman Kimoko, kwa maana Luqman Kimoko alishinda kwa ushindi wa unanimous decision na ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Leo tarehe 5 mwezi wa 10 2024 anacheza na Maembe Isaac kutoka nchini Uganda. Yeye huyu anajiita mzee wa Sweet Science ya boxing kutoka nchini Uganda. Baadaye nitakupa pia rekodi za mpinzani wa Luqman Kimoko. Raundi ya kwanza imeanza, Leila.
Of course raundi ya kwanza imeanza vizuri, lakini pia nimeona nani Masembe mwanzo alianza kucheza kwa stance ya orthodox, lakini sasa hivi amebadilisha stance, anacheza stance ya southpaw. Hii inaonyesha ni namna gani alivyokuwa na uhodari au ni mahiri wa kucheza kwenye miguu yote miwili. Sasa kama hivyo anambadilishia stance, ina maana anakuwa anamchanganya. Kinachoendelea hapo, Luqman inabidi atulize sana akili kwa sababu mpinzani wake anataka kumvuruga. Kwa hiyo inabidi atulie, atumie akili. Na Luqman ni mzuri sana kwenye kupanga ngumi. Kwa hiyo kama atatulia acheze kwa kutumia akili yake ambayo anacheza kila siku, ana uwezekano wa kupata matokeo mazuri kwa sababu huyu jamaa anafanya kumvuruga, yani anamtoa kwenye mahesabu yake.
Naam, Choki, kwa namna ambavyo umetazama ameswitch stance kutoka orthodox to southpaw, kitu ambacho si cha kawaida, lakini pia ukikiangalia kina mantiki ndani yake. Huyu Masembe Isaac.
Huyu Masembe Isaac ni boxer mzuri, ni boxer mzuri, nimeona ana switch, anacheza southpaw, ana switch, anarudi orthodox kwamba ana technique za hatari, lakini naamini namwamini naye Luqman Kimoko ni boxer mzuri, ni boxer mzuri pia na boxer mwenye kujiandaa kikubwa kwamba kuangalia hii raundi ya kwanza. Unajua raundi ya kwanza ni raundi ya kumsoma mtu. Ndio maana Kimoko sema namuona Kimoko anatupa ngumi bila hesabu kwamba ana kama anajiami. Kwa kikubwa inabidi atulie na akirudi kwenye kona aweze kuwasikiliza, asikilize kusikiza kwenye kona yake kitu anachomuelekeza, lakini akicheza hivi itampa shida kidogo kwa raundi zitakazokuja. Labda raundi hii tu kwamba bado hajawaka, labda tuone raundi zinazofuata ataonesha mchezo wa aina gani. Lakini Luqman Kimoko sifa yake ya mchezo kwamba ni mtu wa kucheza, wa kutembea, wa kupiga jabu, wa kupiga right, kuangalia wapi kupiga kwenye makosa. Kwa hiyo unaona leo kuna challenge kidogo kaipata. Ngoja tuangalie.
Bwana, raundi ya pili, Masembe Isaac dhidi ya Luqman Kimoko kutoka Mafia Gym. Lakini pia nilikwambia Leila, nilikwambia Juma kwamba tutapita kidogo kuangalia record sasa za mpinzani wa Luqman Kimoko, kwa sababu alitamba sana alipofika na alisema anaenda kuonesha sweet science. Bwana huyu amecheza mapambano matano. Masembe Isaac amecheza mapambano matano, ameshinda yote matano, lakini katika mapambano yote matano, Juma, ukimtazama huyu Masembe Isaac ameshinda kwa KO yote. Hana pambano alopigwa, hana pambano ambalo ametoka sare. Lakini pia career yake alianza 2022, 2023 na pambano lake la kwanza lilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 2022. Ni bondia namba 122 kidunia katika uzito wa fedha, lakini pia kati ya mabondia 1696 kwa upande wa dunia nzima, yani dunia nzima kwa uzito wao wapo mabondia 1696, yeye ni bondia namba 122. Uganda ni bondia wa pili kati ya mabondia 15. Amecheza mapambano matano, lakini pia vile vile ni raia kutoka nchini Uganda. Kwa hiyo alimpiga Musuza Hassan tarehe 1 mwezi wa 10 2022. Naam, Ndio wanapigana, ni kama Masembe kama anamkatia ringi Luqman Kimoko, anampeleka kila sehemu ambayo yeye anakwenda, hataki kumruhusu kutembea wala kusogea wala kuondoka.
Ya Masembe. Ya Masembe anamkatia sana lingi Luqman Kimoko kwa sababu amejua anambana kushoto na kulia, kwamba amekuwa ni mtu wa kumshambulia sana Luqman Kimoko. Inabidi sasa aweze kubadilisha mchezo, naye aweze kutembea pia aweze kukaba nafasi pia, aangalie wapi anaposhambulia, wapi safi kama hivyo. Tunaona mchezo mzuri unazidi kuonekana kila raundi hii ya pili. Mimi naamini kila kitu kitakuwa kizuri hapa.
Bwana, tarehe 26 mwezi wa 11 2022 alimshinda kwa TKO Ben Sajibi, lakini tarehe 10 mwezi wa 6 2023 alimshinda Fredi Sayuni, na tarehe 30 mwezi wa 9 2023 alimpiga Yona Segu kwa TKO, lakini pia tarehe 16 mwezi wa 12 alimpiga Christopher Osicho Otieno kwa TKO. Yona Segu mwanetu kabisa huyo eh?
Naam. Alikuwa bondia wa uwanja wa kivita Jonas Segu au aka Black Mamba. Alikuwa ni mchezaji kutoka Tanzania, lakini sasa hivi amehamia South Africa. Shughuli zake za boxing anafanya South Africa, Black Mamba Segu. Kwa hiyo ni mchezaji wa kwetu, ni Mtanzania mwenzetu.
Ndio
Lakini kuna kitu nakiona hapa, yani mchezo.
Luqman Kimoko dhidi ya Masembe Isaac, na ni pambano la aina yake.
Naam. Naam.
Naona wote wanapigana, lakini kama ukimtazama vizuri Masembe amerudi katika stance yake aloanza nayo, amerudi kwenye orthodox.
Naam. Yani kwa kitu nachokiona hapa mimi jamani, huyu nani, yani huyu Masembe yani ni bondia anaonekana kabisa ni mzoefu na yuko makini na kila anachokifanya.
Masembe Isaac.
Lakini pia kuna kitu nimekiona wachezaji wa Uganda na Malawi, mfumo wao ni mmoja, ni mchezo wana mfumo wa kuforce, yani wana ule mfumo wa kukutisha, yani anakuja na nguvu zote, anakuja pupa pupa ili mradi akutishe. Sasa mimi nina imani sana na Luqman kwa sababu ya namna anavyocheza. Luqman unajua anatumia sana akili, na bondia anayetumia akili ni mwepesi, yani ni rahisi sana kubadilisha matokeo au kupindua meza. Sasa kama hapo imeonekana nani left hook ya Luqman iko active muda wote, na ikipiga inafika target inamkuta. Kwa hiyo ina maana akipiga mbili tatu hapo, kama Masembe akijisahau zikifika mbili tatu unaweza akajikuta yuko chini akapata knockout.
Ndio. Lukmoko ameonekana akiwa na composure hali ya juu katika hii fight, katika hasa kwenye hii raundi ya tatu, tofauti na namna ambavyo ameanza. Ni kama nikimtazama ameanza down kuja juu, anacheza, anajua kukwepa, anajua kumsoma mpinzani. Juma Choki, unapokutana na mpinzani namna ya Masembe Isaac, mpinzani mwenye nguvu na kutaka kucheza muda wote, hii namna ambavyo anavyofanya Luqman Kimoko inakuja kumnufaisha katika raundi zijazo.
Ya Luqman Kimoko sasa hivi nimeona kidogo ameweza kuyaishi yale maisha ya Masembe, kwamba tunaona kidogo anaweza kubalance, anachezea kati pia, na mwenyewe ana dance, anaogopa, anakwepa, ana bobbing, anapiga jabu, lakini kikubwa tu Luqman kwamba anakupo aanzi, lakini angekupo naye anaanza, angekupo anaanza kuataki yeye, mimi naamini jambo kidogo ingekupo nzuri zaidi, lakini mpaka sasa hivi naona kaweza kuibalance mechi vizuri na anacheza, anaonesha kitu chake alikopo nacho.
Bwana, nimepokea jumbe za watu mbalimbali sababu watu wanaendelea kufuatilia. Anasema anaitwa Mfupa Samaki, nafuatilia kwa ukaribu kutoka Peramiho, Lipinya Pinya. Anaangalia KO ya mama ama knockout ya mama akiwa Peramiho. Lakini Engineer Rahim kutoka Zakhem, Mbagala Zakhem, wanasema tunamsikia Juma Choki, tunamsikia Leila Macho tukiwa Mbagala Zakhem.
Sawa.
Bwana, watu wa walali, watu wanataka kuona nani mwingine anamlaza mtu katika KO ya mama ama knockout ya mama. Masembe Isaac dhidi ya Luqman Kimoko, na Luqman Kimoko huyo mwenye bukta ya njano. Mwamuzi anawaambia tuko vizuri, kipigwe.
Yeah. Yani ile pale na kawaida, kwa sababu kuondoa ule usumbufu wa kufunga kamba, unafunga unafungua unafunga. Kwa hiyo lazima wapitishe ile tepu. Sasa ile tepu ndo ilikuwa imetoka gundi nafikiri. Nafikiri Luqman atulie, Luqman atulie.
Yaani ule mchezo aliokuwa anacheza mwanzo raundi iliyoisha ndo inabidi acheze muda wote wa kucheza, anaingia anatoka, anacheza anapiga anatoka, anapiga anatoka, anamuita anamdanganya. Anaweza akamudu muda wote. Yaani zile cross zake alizokuwa anapiga mwanzo left hook zilikuwa zinafika kama hivyo anavyofanya, zilikuwa zinafika na zinaleta matokeo mazuri.
Safi.
Sawa Juma, raundi imekuwa na tempa kulinganisha na raundi zilizopita.
Ya, raundi imekuwa
Je, kuna namna ambavyo wote wanataka kumaliza mchezo mapema ama la?
raundi inaonekana kila mtu anahitaji mchezo na kila mtu ana pressure hali ya juu, kila mtu anapiga anashambulia, kikubwa kwamba Luqman aweze kujirinda na aweze kuona mashambulizi yake wapi anapotua na wapi anapopiga, kwa sababu mpinzani wake amekuwa ni mtu wa kushusha pressure kubwa sana, anambana kila anapoenda. Kwa hiyo kikubwa aweze kuataki naye, aweze kuataki, aweze kushambulia, aweze kumzuia mpinzani wake, kwa sababu hawezi kumzuia kwa kutembea wala kumzuia kwa kuweka gadi, aweze kumzuia pia kwa mashambulizi, na mwenyewe aweze kutoa mashambulizi, aweze kujua kama anakwepa, anapiga left hook, anakwepa, anapiga jabu, anatembea. Lakini akisema akwepe na aweze kutembea tu na atacheka, atazidi kucheka, kwa sababu mpinzani wake amekuwa ni mtu wa pressure sana, amekuwa ni mtu wa kushambulia mno.
Naona Luqman amepata cutting ya pua.
Bwana, ni kukumbushe tu main bout ni Ibrahim Mafia akichezea mkanda wa WBC Africa. Yeye anamkaribisha Enoch Tete kutoka nchini Ghana. WBC Africa ni Ibrahim Mafia akicheza na Enoch Tete, lakini pia vile vile bauti nyingine kabla ya main bout ni Saidi Chino anacheza na Lusanda Komanisi kutoka nchini Afrika Kusini, mkanda ukiwa ni mkanda wa IBA Intercontinental, mkanda ambao yeyote atakayeshinda basi itakuwa ni katika kisimbuzi cha Azam TV channel namba 414, lakini pia kupitia Azam Max Crown TV pia unatupata humo, unatupata live kupitia Mafia Online TV.
Mwisho wa raundi.
Na main bout, pambano kuu ni kati ya Ibrahim Mafia dhidi ya Enoch Tete, mkanda wa WBC Africa, na second main bout ni Saidi Chino.
Oh, oh, oh.
Bwana, panchi zimeingia, panchi imeingia kwa Luqman Kimoko.
Oh, oh. Ya.
Kuna light amekutana nayo ya kwanza ameitika, light ya pili ameitika, ikafika kipindi mpaka sasa ikabidi amkumbatie, na mwisho wa siku Masembe Isaac akapoteza balance na kwenda down.
Ya.
Kipi umekiona hapo Juma?
Oh, okay, mimi nilichokiona kwamba kwa Luqman inabidi atulie, aweze defense yake imekuwa mbovu sana kwa raundi hii inayofuata. Imekuwa anakubali sana kupokea mashambulizi bila uangalifu, bila kujilinda pia. Kwa hiyo afu pia na mpinzani wake amekuwa anampa pressure kubwa kama unavyoona hivyo kwamba kila raundi zinavyoenda yeye anazidi kuwa wa moto, kwa sababu lazima awe na nguvu, kwa sababu kila shambulizi anaona analitupa kwake lina wini, kwa hiyo linazidi kumpa nguvu ya kushambulia. Luqman Kimoko yupo kwenye hatari sasa hivi, kwamba kikubwa inabidi aweze kuwa na ulinzi, aweze kujilinda, aweze kutembea, aweze kurecover, bado hajarecover. Naona zile ngumi bado zimemuaffect kidogo, ndio maana mpaka sasa hivi kama tunavyomuona, lakini kikubwa aweze kutulia, aweze kujilinda muda wote, kwa sababu huu ni mchezo hatari.
Lakini ile light ambayo imefika katika uso wake imesababisha kuweza kupatikana kwa cutting, sababu kuna light ya kwanza imefika, light ya pili imefika, ya tatu mwisho wa siku ikabidi ajaribu kuangalia namna ya kuweza kupumua na kumshika Mazembe Isaac. Na nikwambie tu hii ni raundi ya 5 kati ya raundi 8 ambazo zinachezeka. Lakini Leila, kuna muda uligusia cutting, wakasema kwamba ikiwa chini unacheza juu kidogo inaweza ikaleta mushkeli. Naona kuna cutting katika jicho la kushoto la Luqman Kimoko. Hii nayo wakiangalia vizuri inaweza ikamsababishia kuendelea ama kutoendelea.
Kama cutting itaongezeka itakuwa kubwa zaidi, huenda ikamletea madhara, lakini pale ilipokaa sio sehemu mbaya sana. Ila kitu ambacho nachokiona hapa Luqman, hizo cutting zimemtoa kwenye mchezo. Ametoka kwenye mchezo kabisa. Alafu kinachoendelea ujamaa anakuwa kama anamtisha. Yaani anakuwa kama anamtisha, anatumia nguvu kubwa sana, anakuwa kama yaani vile anavyoendelea kumtisha Luqman anakuwa anatoka kwenye mchezo, anahisi kama huyu jamaa akipiga ngumi yani yeye anapopiga ngumi zake anahisi kama huyu jamaa haumii. Yani inabidi kinachompasa Luqman kufanya inabidi arelax akili, asichoke akili.
Achoke mwili lakini asitoke akili. Kama hivyo mshikaji kashambulia sasa hivi kachoka. Amechoka kwa sasa hivi Luqman kama ataongeza uhai kidogo ana uwezekano wa kupata knockout. Unaona hiyo kalewa hiyo. Imekuta left hook amelewa.
Bwana Luqman, lakini pia kuna namna ambavyo wamerekebisha cutting yake, lakini pia kona ya Masembe Isaac anamwambia weka pale pale, na silaha ya Masembe ukiangalia vizuri ni hii right yake. Right yake imekuwa ina nguvu sana, imekuwa na nguvu kiasi kwamba kadi ikitua inakuwa ina madhara, lakini Luqman anaonekana si mnyonge, anashambulia. Lakini Juma ulisema kwamba Luqman anahitaji ulinzi, anashambulia, lakini kuna muda gari yake inapwaya, jabu yake imepita, jabu imepita, kidevu cha Masembe kidogo kimetikisika. Juma.
Ya, Luqman anatakiwa ulinzi, lakini sasa tunavyoona kila raundi zinavyokwenda na mmoja hawezi kuleta unyonge, lakini kikubwa aweze kujilinda muda wote, kwa sababu mpinzani wake anapiga sana target, afu ana mikono yake na nguvu, afu ana switch, anakaa southpaw, anakaa orthodox, kwa hiyo inamtia ugumu naye kiupande fulani. Luqman hajui wapi aweze kutegua mtego aliowekwa, kwa sababu kwamba anamtegea aweze kurusha jabu yake Luqman, yeye ana connect ngumi tatu au nne kama unavyoona hivyo.
Oh. Oh, oh. Right na jab zote zimefika Juma.
Kwa hiyo ya kwa Luqman inabidi awe ulinzi, gadi yake naona sio nzuri sana, afu isitoshe kashaweza kupata cutting kama unavyoona hivyo.
Yeah. Yeah. Gram sheet imedondoka. Gram sheet imedondoka na refari anaamua kusimamisha pambano kwa muda ili aweze kuchukuliwa gram sheet ama kikinga kinywa cha Luqman kisafishwe na aweze kuwekwa mdomoni. Lakini ukitazama vizuri anahitaji ulinzi na kama ulivyosema gadi yake kama haina power. Leila, ukitazama namna ambavyo Luku anajikinga unaona kabisa anaruhusu ngumi nyingi sana.
Of course anaruhusu ngumi nyingi kupata, lakini pia naweza nikasema Luqman amefanya mazoezi kwa sababu mpinzani alokutana naye si wa kitoto, ni professional hasa. Kwake yeye imekuwa changamoto safari hii, lakini hii ni moja ya changamoto ya kazi. Unapokutana na bondia mzuri kuliko wewe au unapokutana na bondia mzuri mnafanana level, ndo hapo unapojipima kwamba mimi ni champion au la. Lakini so far naona Luqman amecheza mchezo mzuri, ameonyesha ujasiri wa hali ya juu.
Kitu ninachokipenda ni uzalendo wa kocha kutoka Nako Gym la Majaa, akiinuka na kumwelekeza jambo Luqman katika kuhakikisha kwamba hataki kuona Mtanzania mwenzetu anapoteza kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiangalia hata upepo wa Luke bado kama unaendelea kuwa down, namna ambavyo anaachia light yake Masembe Isaac, unajua kabisa ni miongoni mwa mabondia ambao amemfanyia homework nzuri Luqman. Light zinafika, kichwa kinaitika, lakini pia kama alivyosema Juma, kwa maana kwamba gadi yake bado inahitaji kuimarika.
Ya gadi imekuwa ndo changamoto kubwa kwa Luqman. Unajua Luqman kazoea ule mchezo wa kucheza kwa kujidai. Sasa huyu mchezaji wa leo anamvurugia mahesabu. Umeona kama hivyo hizo faulo anazocheza hapo ni kwamba anamuumiza kwenye huu mshipa wa shingo, anamchosha zaidi. Yaani anakuwa kama anamnyong'onyesha. Ukicheza mtu akaa unaona kama hizo loba anavyokuwa akikubana loba afu ana clinch hivi anakubana na mkono. Ile pale inakuwa inakunyong'onyesha kwa kiasi fulani kwa sababu unajua humu kuna mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kinachoendelea kidhani Luqman yani anachoka na mambo mengi.
Mbe kutoka blue corner mwenye trunks nyeusi akicheza dhidi ya Luqman Kimoko mwenye trunks njano pamoja na nyekundu na glove nyeupe. Na kwa namna ambavyo pambano linaenda, ni fight ambayo imeteka hisia za watu wengi, lakini pia kama kawaida ameteleza. Oh, raundi ya saba, Masembe Isaac ameteleza na mwamuzi anamfuta na kuweza kuendelea. Ndio. Oh, yes. Oh.
Luqman ameamka.
Bwana. Hey.
Luqman ameamka sasa. Luqman
Luqman hataki kuonyesha unyonge, anakwepa, anarusha, anakwepa, hataki kuonyesha unyonge. Fight imekuwa kubwa, fight imeteka hisia za watu wengi sana Juma.
Luqman ameamka, amezidi kuwainua mashabiki na kwamba ameonyesha kwamba bado hajachoka, bado yupo tayari na bado anahitaji mchezo, bado anahitaji mchezo vizuri. Kwa hiyo tuangalie, sema kikubwa nikiponamwambia kikubwa kwamba Luqman aweze kuweka defense yake inaweza kuwa hatari kubwa kwake kwa raundi hizi zilizobaki, aweze kujilinda asije
Ndio. Na hii ni raundi ya saba, imebakia raundi moja. Wakati imebakia raundi moja, nikukumbushe pambano kuu ni Ibrahim Mafia Dhidi ya Enoch Tete kutoka nchini Ghana. Lakini kabla ya hapo itakuwepo kwanza pambano la Saidi Chino dhidi ya Lusanda Komanisi IBA Intercontinental, lakini pia Ibrahim Mafia dhidi ya Enoch Tete, wao watacheza WBC Africa raundi ya 7 zinapigwa, lakini pia unatupata kupitia Crown TV, kupitia kisimbuzi cha Azam. Bwana, mtu anataka kuinuliwa ugoko hapa. Juma Choki.
Ya, mechi imekuwa pressure, mechi imekuwa pressure kwa mabondia wote wawili kwa sababu raundi zimebaki za mwisho, kwa kila mtu hataki kuonesha unyonge. Kwa nimependa Luqman jinsi anavyozidi kuamka, hataki aoneshe kwamba mechi au kama kakata tamaa, bado anaonesha kwamba ana uhitaji wa kuendelea na mechi. Kwa hiyo hiki ndio kinachotakiwa. Huu ndo ukisikia jasho na damu ndo kama hili kwamba inabidi iishe mpaka iishe, so iishe kirahisi rahisi tu.
Bwana, kwa namna ambavyo mchezo unaendelea, naona Luqman anasema bwana, acha hapa nikazane nimalize. Lakini pia Masembe anasema mimi nataka nimalize kabla mambo hayaja kuwa mengi. Nikukumbusha unatupata kupitia Crown TV, kupitia Azam TV, kwenye kisimbuzi cha Azam TV, channel namba 415, lakini pia kupitia Azam Max unatupata Crown TV, Mafia Online pia unatupata, na maeneo mbalimbali duniani unatupata tukiwa live kabisa. Na Masembe kapokea light, anakwambia hapana, hapana, hajaingia chochote.
Yeah.
Sawa, light imeenda tena kwenye cutting. Luqman kawekwa kwenye kona, Luqman kawekwa pembeni ya kona. Masembe anasema bado, bado.
Yeah, Luqman nimependa sasa hivi amekuwa ana movement, anatembea kushoto na kulia kwamba hataki kukaa sehemu moja na anaweza kubalance kidogo pointi anazozipata, lakini kwamba huyu Masembe ni mtu wa kukaba, anamkaba sana.
Yey. Masembe ambaye njoo cheze.
Anamkaba sana na mashambulizi yake anampa sana pressure Luqman. Kwa hiyo Luqman anatakiwa hata kwenye kurudi kwake aweze kurudi kwa hesabu, atembee kwa hesabu, pia anaweza kupata kitu chochote kwa raundi hizi zilizobaki.
Bwana, mbona kama anamchezea hivi? Anamchezea Manjonjo, anamwambia nimekumudu, anamkatia ringi.
Yeah.
Luqman kila anapoenda anakutana na mzimu wa Masembe Isaac.
Mwisho wa raundi ya saba.
Bwana, hii ni raundi ya 8 na raundi ya mwisho. Luqman Kimoko dhidi ya Masembe Isaac. Light imepita japokuwa ilikuwa ni ndogo kutoka kwa Masembe. Jabu yake pia anainyoosha vizuri. Light imefika pia, lakini Masembe anasema bado hamna, sijaona chochote.
Yeah. Yeah.
Ndio Luqman anataka kuanza chini kupiga bodi na kupanda juu, lakini Masembe anasema bado, mimi nina cutting na kichwa hiki hiki.
Yeah.
Ndio anasema usinishike, niacha kidogo wewe.
Ni kweli mchezo unaonyesha ni mchezo mzuri kwa maboksa wote, kwa mabondia wote wawili wanaonyesha mchezo mzuri pia. Hata Luqman kwamba bado anaonyesha kwamba ana uhitaji wa kumaliza fight kwa hali ya aina yoyote, kwamba hajaonyesha kwamba akakubali kwamba, lakini ni mbinu tu ndogo ndogo za anazotumia huyu Masembe, kwamba ndio maana Luqman anaonekana sana kwamba anatembea.
Kwa namna ambavyo ukitazama naona kama Masembe kama amebadilisha mbinu. Kuna muda alikuwa anaanza na light, sasa hivi amekuwa akianza sana na jab.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa labda ni mbinu ya mchezo ama kwa sababu raundi imeshabakia moja.
Yeah, hii inakuwa ni mbinu ya mchezo pia kwamba anakopo anamua relax, kwamba anaona kwamba kwa akili yake yeye anaona labda kashamuhini au ndio maana anaona kwa raundi hii hawezi kujipa shida sana, kwa anaona bora score tu moja moja, jab right 1 2, anaweza kumkaba bado, anamkaba kwenye hengo, anamkaba kona ya huku au na huku. Lakini Luqman nimependa footwork yake pia, ndio hivyo inakibidi. Lakini kwa hiki kitu alichokipata Luqman ni kitu kizuri, ni testi nzuri sana kwa katika maisha yake ya ngumi. Kwa hiyo tumeona kitu alichopatia, akatupatia kitu kizuri, naye tumeona na vitu vingi ataweza kuweza kujifunza kwa opponent wake, na next fight tutaona vitu vizuri zaidi.
Luqman anatembea sana, anatembea akae sehemu moja katika ring, lakini Masembe bado anamfuata. Na kama kawaida silaha yake imekuwa ile ile. Amebadilisha sasa jab, light inafika. Yes, jab moja ya Luku imefika. Ndio, ukitazama vizuri Luku anapiga, ana defense sasa hivi, iwe kwa kushika iwe kwa kutembea, lakini katika kuhakikisha kwamba hizi nane zote zinamalizika vizuri.
Naam, hiyo inaitwa kazini kwangu kuna kazi, knockout ya mama inatafutwa. Nafikiri nimependa performance ya Luqman. Unaona, hiyo ni dalili mojawapo ya mtu kuzidiwa maarifa. Anacheza faulo muda wote na anataka kumtoa Luqman kwenye mchezo.
Na kama Luqman hatakuwa makini na hicho kinachoendelea hapo, yani mpinzani kashachoka, anachokitafuta ni kumharibu kisaikolojia ili mradi aweze kumtawala.
Na awe makini, asipoangalia anaweza akakutana na kitu asichokitarajia. Ikiwa inamaanisha Luqman awe makini kwa sababu zimesalia sekunde chache raundi kuweza kumalizika, lakini pia wanabadilishana mikono, wanapigana.
Ya.
Kuna muda zinafika kwake Luqman, kuna muda zinafika kwa Masembe Isaac, na raundi ya 8 na mwisho imemalizika.
Mwisho wa 76. Kwa mantiki hiyo, hii ni draw.
Bwana, matokeo ni draw.